Wananchi. Maneno ya afya tumezingatia kila wakati.
Wale wanaokuja katika mji huu lazima wajue mila na desturi zetu, na hiyo tulifanya meeting tukakubaliana Deputy County Commissioner kwamba ile ninja ni kama mask yenyewe. Kwa hivyo na kuongeza ingine juu ikawa haiwezekani.
Tegemeo letu kubwa ambalo tulilonalo ni uvuvi ya kutoka Somalia, ambao kwamba ndio unaosaidia watu katika biashara zao, lakini samaki kumefungiwa, huu waonyesha wazi kwamba ni ukabila.
Muliko la Kaya.
Rais Kenyatta agiza Wizara ya Usalama na Afya kufanya mazungumzo na viongozi wa kidini kuhusu kufunguliwa kwa misikiti na kanisa. Ni wakati wa viongozi wote kuungana na kukabiliana na janga la korona nchini, asema Ruto. Na Wakenya hii leo wameadhimisha miaka 57 ya uhuru tangu wajinyakulia madaraka kutoka kwa mikono wa koloni. Karibu kwa Muliko la Kaya awamu ya saa 1 jioni. Naitwa Mwahoka Mtsumi. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza Wizara ya Usalama wa Ndani na ile ya Afya nchini kufanya mazungumzo na viongozi wa kidini ili kuona jinsi shughuli za ibada zitakapoweza kurejea katika hali ya kawaida kwa kuzingatia masharti ya kiafya. Kiongozi wa nchi ametoa agizo hilo wakati wa sherehe za Madaraka katika ikulu ya Nairobi za kuadhimisha miaka 57 tangu taifa linyakulia uhuru. Rais Kenyatta amesema taifa hili linaheshimu mwongozo wa kidini. Katika hotuba yake ambayo imepeperushwa kwa vyombo vya habari pekee na kwa njia ya kidijitali, kinyume na sherehe za kitaifa zinavyoandaliwa humu nchini, Rais Kenyatta amesema mazungumzo na mwongozo mwafaka ndio suluhu la swala hilo.
Twasherehekea kila mtu akiwa nyumbani kwake, akisikiza redio, akiangalia TV au kwa mitandao mbalimbali. Lakini hata kama hatuko pamoja kwa kiroho na fikra, tuendelee kuwa pamoja kama Wakenya. I have also directed that the Ministry of Interior, the Ministry of Health to continue and hasten their engagement with religious leaders across the country with the objective of developing protocols that will be adopted to guide a more participatory way of worship while guaranteeing the safety of worshippers. Na Kenya yetu itasonga mbele.
Akigusia swala kufunguliwa kwa shule, Rais Kenyatta ameagiza Wizara ya Elimu nchini kumradhi kufanya mazungumzo na wadau wote wa sekta ya elimu na kutoa mwongozo utakaopelekea usalama wa wanafunzi, walimu na wazazi wapo shule zitafunguliwa. Wakati huo amewataka Wakenya kuhakikisha wanazingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya nchini kuhusu jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi hayo.
Twasherehekea kila mtu akiwa nyumbani kwake, akisikiza redio, akiangalia TV au kwa mitandao mbalimbali. Lakini hata kama hatuko pamoja kwa kiroho na fikra, tuendelee kuwa pamoja kama Wakenya na Kenya yetu itasonga mbele. Tumesema kuna mengine ambaye tutataja hapo baadaye, haswa kuhusu ile mikakati tutachukua siku zijazo kuhusu hii ugonjwa wa korona. Yangu ni kuwauliza wenzangu, tuendelee kuhakikisha ya kwamba tumetii zile masharti tumepatiwa na Wizara ya Afya. Tujue kwa ukweli huu ugonjwa uko nasi, uko nasi, na ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha ametenda kile awezacho ye mwenyewe kibinafsi kuhakikisha ya kwamba pamoja tumeshinda na tumeondoa huu ugonjwa kati yetu.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tukisalia katika maadhimisho hayo ya sikukuu ya Madaraka, ni kwa wakati wa Kenya wakiendelea kusherehekea miaka 57 tangu taifa linyakulia uhuru, naibu rais Dr. William Ruto amewataka viongozi mbalimbali na taasisi zingine nchini kupiga jeki juhudi za serikali za kukabiliana na janga la korona. Ruto amesema japo serikali inaandaa mikakati ya kuhakikisha shughuli za kawaida zinarejea kote nchini baada ya kuwepo kwa marufuku, kuna haja ya viongozi kujitolea kikamilifu kupiga jeki ama kupiga vita janga la korona. Akizungumza wakati wa sherehe hizo za Madaraka katika ikulu ya Nairobi, Ruto amesema janga la korona limebadilisha maisha wa Kenya kutokana na masharti yaliyowekwa ya kuzuia maambukizi ya korona na ni lazima masharti hayo yazingatiwe.
And I'm calling on leaders across the divide and Kenyans across the nation to work with you and government to make sure that we mitigate and minimize the effects of this pandemic as we work out the new normal, because it looks obvious that there will be a new normal.
Na niwaombe viongozi wote kote nchini na Wakenya wote kote nchini kufanya kazi na wewe na serikali ili kuhakikisha kupambana kupunguza athari ya janga hili, na tunapofanya mazoezi ya kawaida hii mpya, kwa sababu ni dhahiri wazi kutakuwa na hali mpya ya kawaida.
The response from the Kenyan people was unprecedented.
Majibu kutoka kwa Wakenya hayakuwahi kutabirika.
Every Kenyan stepped forward.
Kila Mkenya amepitia mbele.
Millions of Kenyans are wearing masks, they are cleaning their hands.
Mamilioni ya Wakenya wanavalia barakoa, wanasafisha mikono yao mara kwa mara, wanaepuka kutokaribiana kusikokuwa kwa lazima, na watu wanaoweka umbali unaohitajika.
Every Kenyan stepped forward. Millions of Kenyans are wearing masks, they are cleaning their hands regularly, they are avoiding unnecessary contact, and people are keeping social distance.
Kwa hivyo tumebadilika kwa kweli.
So we've really changed.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Wycliffe Oparanya, ambaye amewakilisha magavana katika maadhimisho hayo, amesema serikali za kaunti zimetenga zaidi ya shilingi bilioni 5 kukabiliana na janga la korona.
County governments were allocated 5 billion to support and complement their efforts in COVID-19 response.
Serikali za kaunti zilitengewa shilingi bilioni 5 kusaidia na kuongeza juhudi zao katika kupambana na janga la COVID-19.
We wish to report today that the Council of Governors, in consultation with the CS Health and CS National Treasury, have requested the two ministries to fast-track the release of these funds to counties, and we are hopeful that counties will receive these funds before the end of this financial year.
Tungependa kutangaza leo kuwa baraza la magavana kwa mashauriano na waziri wa afya na waziri wa fedha wameiomba wizara hizo mbili kufuatilia kwa haraka kutolewa kwa fedha hizi kwa kaunti, na tuna matumaini kwamba kaunti zitapokea hizi fedha kabla ya mwisho wa mwaka huu wa kifedha.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kando na masuala hayo ni kwa mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amesema maadhimisho ya mwaka huu ya sikukuu ya madaraka nchini yanaashiria kupiga hatua katika masuala ya maendeleo nchini. Baya amesema juhudi zake za kutatua swala la ardhi katika eneo bunge lake, hususan katika bunge la kitaifa, ili kuwawezesha wakazi wa eneo bunge hilo kupata hati miliki za ardhi limefaulu baada ya serikali kutenga kima cha shilingi milioni 600 ili kununua shamba la Mazrui. Baya amesema kuwa fedha hizo zitatumika ama zitanunua shamba la Kangaa pia ambalo lipo katika eneo la mji wa Kilifi ili wakazi waishi bila wasiwasi wowote, huku akisema bajeti ya fedha hizo tayari imepitishwa na mikakati inaendelezwa ili kuzindua mradi huo hivi karibuni. Wakati huo amempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kupitisha bajeti hiyo, akisema huu ndio mwanzo mpya wa kukabili tatizo la uskota hapa Pwani.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Huenda wakazi wa Rabai katika kaunti ya Kilifi wakiendelea kutaabika kutokana na masharti makali yaliyowekwa na serikali ya kutoingia au kutoka katika kaunti za Kilifi, Mombasa, Kwale na Nairobi. Mbunge wa Rabai William Kamoti amesema marufuku hiyo imewaathiri pakubwa wakazi wanaotegemea hasa kaunti ya Mombasa katika shughuli zao za kila siku za kiuchumi. Akizungumza kule Rabai, Kamoti amesema atawasilisha pendekezo la kufunguliwa kwa baadhi ya maeneo ambayo hayajaathirika na janga la korona ili kuinua uchumi wa maeneo hayo.
Hapa Rabai sisi tumebanika zaidi kwa sababu sisi tunategemea Mombasa. Vijana wetu wengi wanafanya kazi Mombasa. Sasa kama hawawezi kuvuka mpakani wakaingia Mombasa, ni kwamba hawana lolote wanalofanya. Najua rais anaangalia usalama wa wananchi wa Kenya wote, lakini tutaenda kumpitisha aangalie kule ambako anaweza fungua, pale ambapo hakuna shida kubwa, watu wafunguliwe, watu waende masokoni, watu wafanye shughuli zao, ili tusije tukafunga kufa na korona tukawa tunakufa na njaa.
Wakati wamesema ni jukumu la serikali kuu kuinua uchumi wa nchi kama jinsi mataifa mengine ulimwenguni yanavyofanya, kwani huenda idadi kubwa ya Wakenya wakaangamia iwapo serikali haitaibuka na suluhu.
Shida kubwa sasa ambayo tuko nayo ni mambo ya njaa. Siku hizi hata tukienda tukiomba barakoa, lazima pia tunaomba chakula, kwa sababu tunajua hapo ndio panaumiza watu. Sisi tutatumia njia kama viongozi, bunge linafunguliwa tarehe 2, tutaenda kunani kwamba hizi restrictions zipungue. Tumeona UK imekuwa na shida hata tuliko, lakini kwa sababu wananchi wanafinyilika, wameanza kupunguza zile restrictions ambazo zimebana uchumi.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tukielekea kule mjini Voi katika kaunti ya Taveta, ni kwa wahudumu wa bodaboda kule mjini Voi katika kaunti ya Taveta wamelaumu idara ya usalama katika kaunti hiyo kwa kuendelea kuwapa ulinzi walanguzi wa dawa za kulevya. Mwenyekiti wa muungano wa wahudumu hao Mohamed Ndufu amesema tabia hiyo ya maafisa wa usalama imechangia vijana wengi kuzama katika uraibu wa dawa za kulevya. Mohamed amesema maafisa hao wameshindwa kuwachukulia hatua washukiwa walanguzi licha ya jamii kutoa ripoti muhimu kuhusu walanguzi wakuu wa dawa za kulevya katika kaunti hiyo. Mohamed sasa anasema ni itawalazimu vijana kujilinda wenyewe, kwani hakuna hakikisho lolote la usalama la kuwakinga vijana dhidi ya kuzama katika uraibu wa dawa za kulevya.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tuangazie masuala ya kisiasa ambapo siku moja tu baada ya seneta wa Bungoma Moses Wetangula kuvuliwa wadhifa wa kinara wa chama cha Ford Kenya, baadhi ya viongozi wa jamii ya Mulembe wameungana na kukashifu hatua hiyo. Wakiongozwa na kinara wa chama cha NC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, viongozi hao wamekashifu vikali kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, wakidai kuwa sintofahamu inayoshuhudiwa katika muungano wa NASA umesababishwa na Odinga. Mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa amezitaja kanuni 13 za muungano wa jamii ya Lembe, akisema katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli sio msemaji wa jamii hiyo na kamwe hawamtambui. Kwa upande wake, kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ameshikilia kuwa Wetangula ndiye kinara halisi wa chama cha Ford Kenya na kupuuzilia mbali uamuzi wa baraza kuu la chama hicho la kumtimua Wetangula katika wadhifa wa kama kinara wa chama hicho.
Tunaungana na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kusema tunasimama na hao na wale Wakenya wengine, tujue kwamba wakienda kwa Ford Kenya wanalenga chama kingine gani. Wanafikiri sasa watamaliza kila vyama, yaani mtu anataka turudi kwa one party state. Wakati umefika Wakenya waangalie hawa wajamaa, watolewe nguo, wawe uchi, watu wajue ni wakina nani wanahadaa demokrasia katika Kenya. Sisi tunasimama imara tukisema Moses Wetangula ndio tunatambua kama kiongozi wa Ford Kenya. Huo upuzi mwingine waache kusumbua watu.
Kauli za viongozi hao zimejiri baada ya Atwoli kuandaa kikao na baadhi ya viongozi kutoka jamii hiyo nyumbani kwake na siku chache kabla ya Wetangula kubanduliwa wadhifa wa kinara wa chama cha ODM. Kumradhi, chama cha Ford Kenya.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tukiangazia masuala ya kiafya ni kwa Wizara ya Afya nchini imetangaza kuongezeka kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini. Idadi hii ni baada ya watu 1518 kufanyiwa vipimo na watu 59 kupatikana na maambukizi hayo. Idadi hiyo sasa imeongezeka hadi watu 2021. Waziri wa katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotumwa kwa vyombo vya habari na kutoa saini na waziri wa afya nchini Mutahi Kagwe imesema kuwa kaunti za Nairobi ina visa 29, Mombasa imenakili visa 14, Turkana visa 6, Busia visa 4, Taita Taveta visa 2, Kajiado visa 2 na kaunti ya Kilifi na Kiambu ikinakili kisa kimoja kila kaunti. Hata hivyo, katika taarifa hiyo imesema kuwa kati ya wagonjwa hao 59 ni wanaume 35 kwa wanawake 24 wameambukizwa virusi hivyo na wana umri kati ya miaka 10 hadi 79, huku watu 8 wakiruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona virusi hivyo na kupelekea idadi ya waliopona virusi vya korona humu nchini kufikia watu 482. Wakati huo, wizara hiyo pia imesema watu 5 waliokuwa wakiugua korona wameaga dunia na wanatokea kaunti za Nairobi na Mombasa, hali ambayo imepelekea idadi waliofariki na maambukizi hayo kufikia 69.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Le eneo la Matsangoni katika kaunti ya Kilifi ni kwa wimbi la simanzi limetanda katika kijiji cha Mkongani eneo la Matsangoni kaunti ya Kilifi baada ya mtoto wa kiume wa umri wa miaka 10 kuaga dunia baada ya kuzama maji. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, kijana huyo ama mtoto huyo wa kiume aliyekuwa ameandamana na wenzake kwenda kuogelea sawia na kuvua samaki katika kidimbwi cha maji cha eneo la Matsangoni kabla ya kukumbana na mauti yake. Hata hivyo, juhudi za wakazi wa eneo hilo kuokoa maisha ya mtoto huyo hazikufaulu hata baada ya kukimbizwa katika zahanati ya Matsangoni kwa matibabu. Tayari mwili wa mtoto huyo umepelekwa hadi nyumbani kwao kule Mkongani kwa mazishi.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Bila shaka msikilizaji unaotegea ndio Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, 93.1 Mombasa, 99.7 Malindi, 94.9 Voi na 88.5 Lamu na viunga vyake. Unaweza pia kufuatilia taarifa zetu kupitia wavuti wa www.radiokaya.co.ke na pia katika mtandao wa Twitter, Facebook na Instagram @RadioKaya. Nahitimisha Muliko la Kaya, naitwa Mwahoka Mtsumi.
Na hilo ndilo Muliko la Kaya. Kwa habari za mashinani kutoka kila pembe ya mkoa, taifa zima kwa ujumla na hata za kimataifa, usikose kusikiliza Muliko la Kaya.